Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 ambaye mara zote nimekuwa nikikuletea habari kede kede, habari kemkem ambazo zimeweza kushika hatamu kila kona ya pande zote za taifa hili la Tanzania, East Africa na Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla, mpaka nje ya bara la Afrika, barani Ulaya na wapenda burudani kwa ujumla pamoja na michezo. Leo kwenye Nyundo Sports niko na habari ambayo imeweza kushika hatamu haswa haswa, imeweza kushika hatamu, nimeweza kutikisa mioyo ya watu kadha wa kadha ambao waliokuwa wakipenda ama wanapenda ama wanapendelea mchezo aina ya mpira wa miguu ambao wengi wao wametokea taifani, ambapo nazungumzia nchini Tanzania, Tanzania ambayo ni ya visiwani na Tanzania bara na pengine kuelekea mpaka nje ya mipaka ya Tanzania mpaka kule Kenya, Uganda. Tunazungumzia East Africa ambayo ni Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na bara zima la Afrika, pengine na mpaka nje ya bara la Afrika, juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni. Kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni ni baada ya kuwa timu ya wananchi da Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaonekana wana mwenendo mzuri kabisa wa kimatokeo pamoja na mwenendo mzuri wa nje ya uwanja baada ya tajiri wa mpira GSM ambaye ameonekana kuwa na tija kubwa kwenye timu ya Young Sports Club ambayo kwa hivi sasa anaifanyia kazi kubwa chini ya Engineer Harris ambaye yeye anaonekana yupo kwenye kamati kuu ambayo anaweza kuifanya kuwa Yanga kwenye ubora zaidi, na sio tu kwenye ubora wa ndani ya uwanja bali na nje ya uwanja, baada ya kuonekana kuwa wamefanya usajili mzito, usajili ambao umeweza kuleta tija kwa timu hizi, timu hiyo ambayo imeweza kufanikiwa kufanya usajili mkubwa sana kwenye dirisha hili kubwa kuelekea mpaka dirisha dogo. Pia ameweza kufanya usajili mzuri zaidi ambao umeweza kuleta tija kwenye timu hiyo, ambako ukizungumzia Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani, Jizi Ducapel Morocco, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza, Chico Ushindi, Dickson Ambundo, DG Diarra, Abutwalib Mshery. Hao ni wachezaji ambao wengi na wengine na wengine na wengine wengi ambao wameweza kusajiliwa katika kipindi hichi ambacho Yanga imekuwa ikifanya vizuri na wakiongeza nguvu zaidi. Hivyo basi, mbali na kufanya vizuri uwanjani, Yanga hawajapoa, hawajataka kuboa, na moja kwa moja wameelekea mpaka maeneo ya nje ya uwanja na kuweza kutanua wigo ama kujipambanua zaidi baada ya kufanya pia usajili wa aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Pia waliweza kumchukua na kumfanya kuwa msemaji wao, na hivyo basi kuonekana kuwa Yanga ina nguvu zaidi na kupambanua wigo mkubwa wa namna ambavyo inakwenda kuonyesha ukubwa wake na kuweza kuwa na watu ambao mashuhuri wanaweza kuhamasisha ama kutoa hamasa kubwa juu ya mashabiki na wapenzi wa soka ili kuweza kujiunga nao. Na hivi karibuni kulitokea takwimu ambayo iliweza kuonyesha kwamba Yanga ndio timu ambayo imeweza kuingiza mashabiki wengi kwa msimu uliopita kuamkia msimu huu. Hayo yote yakisababishwa na aliyekuwa mhamasishaji wa awali hapo Antonio Nugaz. Hivyo sasa hivi wameleta Lebugati Haji Manara. Pamoja na kumleta Haji Manara, Yanga pia hawakuwa kwenye nyuma kwenye masuala mengine zaidi, na baada ya hapo ilionekana kama msimu uliopita walijaza zaidi, walijaza uwanja baada ya kuwa kwenye show yao waliweza kumchukua Konde Boy, hapa namzungumzia Harmonize, Konde Boy Jeshi kutoka Konde Gang. Aliweza kufanya show kubwa sana ambayo wengi walifurahia na kuonekana kwamba ikileta tija kwa wanayanga, furaha pamoja na kebei nyingine tofauti tofauti kwa watani wao wa jadi.
Baada ya kuonekana kwamba wamemleta Harmonize, wengi walikuwa wakisubiri kwamba ni kitu gani kitakwenda kutokea baada ya kuwa wamemleta Harmonize. Hivyo basi pengine ndio itakuwa mwisho wao, kwa maana ya kwamba Simba walimpelekea walimleta kwenye Simba Day Diamond Platnumz. Hivyo ni kuonekana msanii nambari 1, nambari 1 wa kutokea Tanzania, na pia Harmonize ndo alionekana kama ni msanii ambaye anayemfuata na Yanga ndiye kumchukua huyo Harmonize. Hivyo basi kama wote wawili wameweza kuchukua wasanii wakubwa kutoka nchini Tanzania, basi je, walitegemea kwamba watu walitegemea msimu huu ama kwenye Simba Day na Yanga Day za misimu hii basi kuwe na utofauti mkubwa ama wasanii kutokea sehemu nyingine tofauti tofauti wenye kuzidi ukubwa wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Katika hilo niweze kulizungumzia kwa Yanga waliweza kufanikiwa kufanya hilo baada ya kumleta Koffi Olomide ambaye aliweza kufanya show kwenye tunaizungumzia Yanga Day ya msimu huu, ambako Engineer Hersi amepania zaidi na zaidi na zaidi, ama GSM amepania zaidi na zaidi kufanya burudani ya kila kona, kuhamasisha ama kuwafikia mashabiki kupata burudani kwenye engo tofauti tofauti ya ndani na nje ya uwanja. Hivyo basi kwenye kulipanua hilo waliweza kumchukua Koffi Olomide kufanya show hiyo na pia kumchukua Nandy ambaye aliweza kutoa nyimbo ya kwanza ya kufungulia msimu ambayo ilikuwa kwa jina la Yanga, ambayo ilikuwa na maudhui ya Singeli. Hivyo watu wengi waliweza kufurahia, lakini kubwa zaidi hivi sasa kuelekea mzunguko wa pili wa mzunguko wa pili wa NBC Premier League, GSM wamefanya lingine kubwa zaidi baada ya kumsajili aliyekuwa msanii mkubwa aliyefanya show katika Simba Day ambaye tunamzungumzia hapa Omar Ali maarufu kama MARIOO Badi Badi Toto Badi. Yeye aliweza kufanya show kwenye Simba Day na hivi sasa kuelekea mzunguko wa pili GSM ameweza kumchukua na kumhamisha upande wa pili, na yeye mwenyewe kwenye Instagram account yake MARIOO ameweza kusema hivi sasa yeye ni mwananchi, na hata kwenye press yake ya hivi karibuni alizungumzia swala hilo ya kwamba hivi sasa yeye ni mwananchi na ameweza kujiunga na wananchi na ameitoa ama amefanya remix ya nyimbo yake ya Bia Tam kutoka Bia Tam na kuelekea kwenye jina la Yanga Tam, kwamba kwa maana sasa amesema kwamba MARIOO amesema kwamba Yanga Tam ni nyimbo ambayo imekwenda kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wapenzi na washabiki wa soka wanaoipenda Yanga Africans na wasioipenda Yanga Africans pia ni wapenda burudani hiyo, ila nyimbo ni kwa ajili ya Yanga pale ambapo watakapokuwa wameshinda, basi nyimbo la kucheza ni hiyo, na itapigwa staili tofauti tofauti ikiwemo staili za Mayele humo ndani zipo, na staili za kina Ducapel Moloko ipo, Chico Ushindi ipo, Saido Ntibazonkiza za Faisal Feitoto nazo zipo, staili tofauti tofauti za wachezaji tofauti tofauti kwenye video hiyo ambapo ameweza kuitoa hivi karibuni, na amesema nyimbo hiyo ni hususan au mahusus kwa ajili ya Yanga ambao hivi sasa wanaonekana akifanya vizuri zaidi. Na GSM mwenyewe amezungumzia katika kuonekana kwamba kuwaleta pamoja mashabiki wa Yanga pamoja na burudani husika tofauti tofauti za ndani na nje ya uwanja, basi wamemchukua MARIOO kwa kumhamishia kwenye upande wa wananchi na kuweza kufanya naye kazi ambayo wameweza kutoa nyimbo hiyo kutoka kwenye Bia Tam na kuelekea kwenye Yanga Tam. Hivyo basi kwa hivi sasa wana Yanga kutoka kwenye ile nyimbo ya Nandy ambayo ilikuwa ikiitwa Yanga ya mzunguko wa kwanza wanaburudika na mzunguko wa pili nyimbo mpya ambayo ameweza kuitoa MARIOO ambayo inakwenda kwa jina la Yanga Tam. Bana, kama wewe ni mshabiki wa Simba ni mkereketo zaidi, unaionaje hiyo baada ya MARIOO kuonekana akifanya show kubwa sana kwenye Simba Day na baadaye hivi sasa kugeukia kwenye timu ya wananchi Yanga? Awali hapo MARIOO sio mtu wa kwanza ambaye ameweza kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine kwa upande wa wasanii. Hivyo tuliweza kushuhudia Dulla Makabila akihama kutoka kwenye timu ya Yanga na kuelekea Simba Sports Club. Hivyo hivyo tumeona imekuja kwa MARIOO, na sio tu kwa MARIOO, Young Dar es Salaam, Young Dee pia ameweza kutoka Simba kuelekea Yanga Sports Club. Pia tuliwahi kusikia story ama tetesi ama ambazo ilisadikika kwamba pia Diamond Platnumz upenzi wake kuelekea Simba ulitokana ama ulisababishwa na Haji Sunday Manara kumshawishi kwa kiasi kikubwa na yeye kumfanya mpaka awe Simba. Je, MARIOO ameweza kusababishwa ama ameweza kushawishiwa na Haji Sunday Manara kuelekea Yanga? Na je, kama ni hivyo, swali ni sahihi, jibu ni sahihi kuhusiana na hilo, je, ataweza kumshawishi tena Diamond Platnumz ama wasanii wengine kadha wa kadha kuweza kuhamia Young Africans?
Hayo mimi nakuachia wewe maswali hayo, utanipa majibu yake hapo chini kwenye comments. Pia tunaangazia zaidi kwamba je, Haji Sunday Manara atakuwa na shawishi kiasi gani kuwaleta mashabiki tofauti tofauti ama wasanii tofauti tofauti, watu kiasi gani kuelekea Yanga Sports Club. Hivyo basi mimi nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo kuelekea vipindi ambavyo vinafuata kutoka hapa Nyundo TV. Unaweza kutufollow Instagram kama Nyundo TV, usisahau pia kunifollow mimi Instagram kama Linyo169 aka Kaka Presenter. Ukiandika Kaka Presenter utanipata, ama ukiandika Linyo169 pia utanipata. Shukran.